السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الإيمان، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kurudi katika kikao chetu tukieleza silsila ya visa vya Qur'an. Baada ya kumaliza kisa chetu kirefu tulikuwa nacho kwa muda, leo tutaingia katika kisa kingine katika visa vya manabii, na ni kisa cha Sayyidina SULEIMAN alayhi salam. Tunapovizungumza hivi visa, ukweli ni kwamba lengo ndani ya Qur'ani kuzungumzwa visa vya manabii na watu mbalimbali, dalilun ala nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa dalili juu ya utumi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mtumi wa kweli. Anasema Allah katika surati Ali Imran, tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Hivi visa kueleza maisha ya manabii kina Zakaria na Yahya na wengine katika manabii ni ufunuo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine anasema ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuk, hizi habari hukuwa nazo wewe Muhammad wala jamaa zako. Lau Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtumi kweli, ni mambo anayazua, angelijuaje habari ya manabii waliopita miaka ya nyuma sana? Allah subhanahu wa ta'ala qassa alaina qissata SULEIMAN alayhi salam fi mawadhi'a shatta min al-Quran al-Karim. Alitusimulia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kisa cha Nabii SULEIMAN sehemu tofauti katika sura mbalimbali. Kisa cha Nabii SULEIMAN kimezungumzwa katika surat al-Anbiya. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza sehemu ya maisha yake katika surati Saba, na akaeleza vile vile baadhi ya maisha yake katika surati Sad. Lakini sura moja ambayo ndiyo sura tutasimama katika sura hii kuzungumza sehemu ya maisha ya Nabii SULEIMAN, baadhi ya mambo muhimu ambayo ni surati An-Naml. Surati An-Naml tanawalat qissata SULEIMAN halqatayn min halaqatiha. Hii sura imezungumza sehemu mbili muhimu sana katika maisha ya Nabii SULEIMAN. Alhalqatu alula qissatu ma'a al-hudhud. Sehemu ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alituhadithia matukio makubwa baina SULEIMAN na Hudhud. Walhalqatu thaniya qissatu ma'a malikati al-Yaman. Sehemu ya pili ni kisa baina SULEIMAN na mfalme aliyetawala Yaman zamani ikiitwa Saba. Min khilali hatayn alhalqatayn najidu istinbatatin kathira. Tunapozungumza hizi sehemu mbili inatosha kupata mafunzo mengi sana katika maisha ya Sayyidina SULEIMAN alayhi salatu wassalam, mafunzo aliyoweka Allah ndani ya Qur'an. Sayyidina SULEIMAN alayhi salatu wassalam katika kuzungumziwa kisa chake ndani ya surati An-Naml, Allah subhanahu wa ta'ala alianzia aya 15, walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahi tulimpa mtume wetu Daud na mwanawe SULEIMAN ilman, elimu pana, elimu kubwa. Neno ilmu imekuja kwa nakira Kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa manabii hawa wawili ilman, yani elimu ambayo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala upana wake zaidi ni yeye. Allah subhanahu wa ta'ala alianza na Daud, walaqad ataina Dauda. Daud ndiye babake SULEIMAN alayhi salatu wassalam. Madha utiya sayyidina Daud? Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nini Nabii Daud? Walaqad ataina. Na lugha hii ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mwanadamu awe na sifa zote nzuri nzuri, awe na mapambo aliyojaliwa kuwa nayo, awe na kila kitu thamani, lakini utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala yurakizu ala shay'in wahid wa huwa al-ilm. Mwenyezi Mungu katika sifa zote walizonazo hawa manabii na mambo mazuri walionayo, Mwenyezi Mungu amerakiz kitu kimoja, ametaja kitu kimoja peke yake, akaacha vingine vyote. Ametaja ilmu. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilman, kutuonyesha kwamba ilmu ndiyo sifa inamfanya mwanadamu kuwa kamili, na ndiyo sifa Mwenyezi Mungu aliyoitanguliza kila nabii alipokuwa anamtaja na kumsifu. Wanazuoni wanasema ma min sifatin yumkinu an taftakhira biha illa wa fi alhayawanati ma huwa ashadda ittisafan bihadhihi sifati mink. Wewe unapokuwa na lolote lile ambalo waona unaweza jifakhiri nalo, sifa ambayo waweza kuwa nayo ukaona ni bora kujifakhiri kwa watu, lakini kuna wanyama na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba, sifa ile unaojifakhiri nayo wamekushinda sana zaidi yako wewe. Mathalan, katika viumbe aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala kuna ndege yara thamaniyata amyal ma tarahu ant. Kuna ndege Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba macho yake ana nguvu ya kuona maili, yani maili 8 mbele zaidi unavyoona wewe. Kwa hivyo lau mwanadamu atajifakhiri kwamba macho yake anaona sana, huyo ndege amemshinda kiasi kikubwa sana. Hunaka hayawanatun haqiratun fi nadhari nnas ashaddu sam'an min al-insan. Kuna ndege ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba au wanyama, wanadamu wanaona ni wanyama hakira, yani hawana mambo makubwa, lakini wanyama hawa wanasikia ajabu kushinda mwanadamu anavyosikia. Baadhi alkilab ashaddu quwwata shammin min quwwati sham al-insan, bali kuna baadhi ya umbwa aliwaumba Allah subhanahu wa ta'ala wanavyonusa harufu milioni dhif sham al-insan, amekuzidi mwanadamu wewe mara milioni anavyopata harufu, nguvu aliyomjalia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna ndege mdogo sana kisiji yule, wanasema ulama ashaddu safadan min al-insan, nguvu alionayo ya kiume mwanadamu hata hawezi mfikia incha yake. Wanasema anaweza kumpitia mkewe siku moja mara 100. Kwa hivyo mwanadamu lolote atakalokuwa nalo sifa kubwa, kuna viumbe wamemshinda sana. Illa anna al-insana khuliqa wa utiya al-ilm, isipokuwa mwanadamu jambo moja peke yake ametofautiana na viumbe wote, Mwenyezi Mungu amemuumba na akampa ilmu. Maarifa yoyote mwanadamu atakuwa nayo, ujuzi atakuwa nao, hapa ndio amekuwa bora kuliko mwingine. Na ilmu bora ni ilmu kwamba wewe unamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra wa rabbuka al-akram. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuliwapa manabii hawa wawili ilmu, ilman. Nabii Daud alayhi salam katika yale aliyopewa na Allah katika sura 7 anasema walaqad ataina Dauda fadla walaqad ataina Dauda minna fadlan, tulimpa Daud mambo makubwa, fadla nyingi sana.
Ulama wametaja baadhi ya mambo aliyopewa Sayyidina Daud ndani ya Qur'ani yapo. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atahu tartila az-zabur bisautin ra'iya. Mwenyezi Mungu amemjalia Sayyidina Daud sauti nzuri, sauti nyororo kwa kweli. Alikuwa akisoma Zabur kwa sauti inayopendeza sana, sautu ra'i. Wanasema mufassirin, inna sautahu la mathila lahu ala mustawa alalam kulli. Sauti aliyopewa Nabii Daud hakuna ulimwengu mzima aliyepewa sauti kama hiyo. Nabii Daud katika miujiza yake ni sauti yake. Allah subhanahu wa ta'ala amempa sauti ya ajabu. Ibn Abbas anasema idha qaraa lam tabqa dabbatun illa istama'at liqira'atihi wa bakat libukaihi. Nabii Daud anaposoma Zaburi au anapoleta nyuradi zake na tasbihi zake, mnyama anaposikia ile sauti haendi kokote, anajikuta amefrizi pale alipo, amebaki hapo anasikiza sauti ya Daud, na husikiza mpaka akalia kama ni ndege ama nani. Na wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, idha sabbaha sabbahat aljibalu ma'ahu. Sayyidina Daud akileta tasbih, taubu aljibalu ma'ahu, majabali nayo yanafuatisha tasbihi za Daud. Allah anasema inna sakharna lahu aljibala yusabbihna bilashi walishraq. Tumemrahisishia Daud anapoleta tasbihi, majabali yale yanafuata tasbihi za Daud. Wataira mahshuratan, alafu na ndege wa angani mahshura, ay mahbusatan fil hawa, wakisikia sauti ya Daud wanasimama juu ya anga, wanasikia utamu wa sauti ya Daud. Kullu lahu awab, na wale ndege wanarudia maneno ya Daud. Na inasemekana kuna baadhi ya ndege walikuwa wakibaki kusikiza sauti ya Daud, anasahau hata kwamba anajaa kwenda kula, anaanguka na kufa. Yani ameshindwa kuondoka kwa sababu ya utamu wa sauti ya Sayyidina Daud. Hii ni miujiza katika miujiza ya Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam. Alafu lingine alilopewa Sayyidina Daud, ilanatul hadid. Mwenyezi Mungu alimlainishia chuma. Wa alanna lahu alhadid. Mwenyezi Mungu anasema sisi tulimlainishia chuma Daud. Ibn Abbas, Ibn Qatada anasema, Qatada ambaye ni mmoja wa mufassiri Qur'an, anasema sakhara Allahu lahu alhadida fakana la yahtaju an yudkhilahu naran wala yadhribahu bimitraqa fakana lahu kasham'i au alajin. Nabii Daudi chuma hahitaji kukiweka motoni wala kukigonga na nyundo. Mwenyezi Mungu alilainisha ile chuma kwa Daud, kwake ni kama mshumaa vile, au pengine kama vile unga wa ngano ulivyo laini kwa Sayyidina Daud. Kwa hivyo ana chuma anakitengeneza anavyotaka, anakikunja anavyotaka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa ilmu kubwa kupitia chuma. Anasema wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum fahal antum shakirun. Tulimfundisha namna ya kutengeneza mavazi ya vita, duruu. Anatengeneza ya nguo, ile nguo ni ya vyuma tupu. Sayyidina Daud anaitengeneza maridadi kweli kweli, yughatti labisaha hatta yajurraha fil ardh, yani anaivaa inamfunika mwili wake wote, hakuna silaha inaingia kwake. Sayyidina Daud anatengeneza mavazi haya alafu anauza, anapata riziki yake. Na lingine alilompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimpa ilmu alqada. Alikuwa ni hakimu hodari sana, alikuwa akihukumu kesi watu wanapoleta kwake. Atainahu alhukma wa fasla alkhitab. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Sayyidina Daud. Inshallah tutakapokuja katika kikao kingine tutazungumza madha utiya SULEIMAN alayhi salatu wassalam. Nabii SULEIMAN na yeye alipewa nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.